Yes, popote ambapo unaifuatilia NY TV, kituo bora kabisa cha matangazo. Mimi ni Mercy Malio, ninaripoti kutoka kanisa la TAG Majumba Sita ambalo kwa sasa hivi linapatikana katika maeneo ya mtaa wa Msangi, karibu kabisa na kituo cha polisi cha Stakishari. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kufika hapa kwa ajili ya huduma ya kiroho, kwa ajili ya kuabudu, tukukaribishe sana. Tumefika hapa leo kwa ajili ya tukio muhimu sana na maalum sana ambalo linafanyika hapa siku hii ya leo la makabidhiano ya baadhi ya mali za kanisa kwa mtumishi wa Mungu mteule Mchungaji Dunstan Kanemba ambaye ameteuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa na tayari alikwisha kuwekwa wakfu. Moja ya tukio ambalo litafanyika hapa ni tukio la kukabidhiwa usafiri kwa maana ya gari, lakini pia vitu vingine ambavyo pia vimekwisha kukabidhiwa na vile ambavyo vitafanyika mahali hapa vyote. Na nyuma yangu kama ambavyo unaweza ukaona ni jengo ambalo tayari liko katika maandalizi ya ujenzi kwa maana ya kanisa la kuabudia mahali hapa. Ni kazi ya Mungu ambayo inafanyika mahali hapa, mafundi wanaendelea, kazi inaendelea mahali hapa, na hili ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu kwamba kwa muda mfupi kupitia kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God kutoka ngazi kuu ya taifa imeweza kufanya kazi hii kubwa kuwezesha kuwepo na jengo la kanisa mahali hapa la kisasa kabisa ambalo linajengwa hapa. Na NY TV tuko hapa kukuhakikishia tu tunakufikishia kila kinachoendelea hapa katika kanisa hili la TAG Majumba Sita. Basi barikiwa na tukio hili na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Ni mwandame, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi. Aliuawa, aliuawa Kalvari. Nitaongozwa, nitaongozwa na usiku kucha, usiku kucha.
Bwana na mchana.
Yesu rafiki, Yesu rafiki wa heri. Ninakumbuka, ninakumbuka Calvary. Naomba mshukuru Mungu, makamu askofu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema iliyojaa baraka zako na uwepo wako. Tuko hapa katika kiwanja cha kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Majumba Sita kwa ajili ya kukamilisha makabidhiano ya mali za kanisa hili kwa mchungaji teule, mchungaji ambaye amekwisha kuwekwa wakfu kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili la TAG Majumba Sita, Mchungaji Dunstan Kanemba.
Yes.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba ukasimamie makabidhiano haya katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya pamoja nami hapa tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa siku hii njema, na hongereni sana kwa kusherehekea vizuri siku ya Christmas na jana Boxing Day, ambayo naamini tulikuwa tunapeana zawadi, lakini zaidi sana tulikuwa tunatafakari wema wa Mungu aliyetufikisha hata hapa sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na zoezi letu la leo ni fupi sana. Tulishalianza siku mbili zilizopita na tuliona kwamba leo tulikamilishe, ili sasa si tukija kijimbo au kisection tunakuja tu kumtakia baba mchungaji kiongozi mpendwa wetu Reverend Dunstan Kanemba tu kutakiana mema, na pale ambapo anaona sisi kama washauri wake na walezi wake kijimbo au kisection tu tunakuja, lakini sio tena kwa masuala ya kufukuzana hiki na kile, hapana, ni kutiana moyo, tunakujengana wajibu ambao ni wa kichungaji na kimaongozi. Na juzi tulipokuja tulifanya makabidhiano ya vitu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na eneo hili na nyaraka zake, eneo la sekondari ya Gospel Campaign Secondary School na nyaraka zake, pamoja na nursery school na vifaa mbalimbali ambavyo ni vilikuwa vingi sana. Na nashukuru zoezi hili lilithibitishwa pia likifanyika na waandishi wa habari. Lakini kulisalia na vitu viwili tu ambavyo tulitaka tuvikamilishe.
Na katika kuvikamilisha hivyo pia tutoe taarifa fupi sana ya jimbo. Taarifa fupi sana ya jimbo ambayo nitaanza nayo. Katika vitu tulivyo kukabidhi juzi, vilisalia vitu viwili ambavyo ningependa nivikamilishe kwanza. Hivyo kwanza kabisa kulikuwa na gari. Gari hilo ni Land Cruiser, ni ambazo namba zake ni hizo hapo, na kadi yake ningependa kukabidhi kwa hapa. Thank you so much. Gari ni hilo hapo ambalo unaweza ukaliona vizuri kabisa, T265 kama inavyoonyesha kwenye kadi yake hii hapa, DDM, ambalo ni Land Cruiser nzuri kabisa ambayo imetunzika vizuri. Na napenda sasa kwa niaba ya ofisi ya jimbo ambayo ndio ilikabidhiwa vitu vyote, barua ya kuondoka kwa mchungaji wetu huyu pamoja na mali zile ambazo alizikabidhi. Sasa ningependa nikukabidhi kadi hiyo hiyo hapo, alafu na funguo zake zote mbili nilizokabidhiwa siku ile au tulizokabidhiwa kamati ya jimbo ni hizi hapa, naomba uzipokee. Asante sana. Alafu na jambo la mwisho tuliahidi kwamba sisi tutaendelea, mchungaji, kuwa sehemu ya kanisa hili kama uongozi. Unajua kanuni za Tanzania Assemblies of God, mchungaji yote wa kanisa la Mahali Pamoja bila kujali nafasi yake, cheo chake, au ukubwa au udogo wa huduma yake, analelewa na ofisi mbili kwa wakati mmoja. Analelewa na ofisi ya section ndio ya karibu kabisa, alafu analelewa pia na kaka yake ambaye ni ofisi ya jimbo, ambayo yenyewe pia inafanya kazi kwa niaba ya ofisi ya taifa kama ambavyo hapa tupo leo. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba ni vizuri pamoja na kufanya mambo mengine mengi, na tutaendelea kushirikiana na wewe katika mambo mengine mengi. Ninapenda kusema maneno haya machache kwako mchungaji kiongozi wa TAG Majumba Sita hapa Gospel Campaign Center kwenye Airport Section hapa Dar es Salaam. Pokea hii milioni 1 kamili leo hii siku ya tarehe 27 mwezi wa 12 2024, ikiwa ni sehemu ya msaada wa ofisi ya TAG hapa jimboni kwako. Misaada mingine ya kifedha taslim ya fedha taslim zimetolewa katika kusaidia kukodisha mahema, kuwasaidia wafanyakazi wako ambao umewarithi na kusafirisha tabanako kutoka Kitunda kuja hapa kwa Msangi. Sisi tunasema Mungu akubariki sana. Tumeweka hapo figa, lakini nyingine tumeweka tu sehemu, ndio maana tumesema na kadhalika. Sasa pamoja na hayo maelezo, napenda nikukabidhi hii milioni 1 ambayo tunajua una mambo mengi na hii ni kama token tu, lakini kadri tunavyoendelea naamini kwamba Bwana atakusaidia kuweza kukabiliana na mahitaji na changamoto zote ambazo ziko hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya makabidhiano hayo kukamilika, sasa ninapenda kutoa taarifa fupi tu ya jimbo. Kiongozi wetu wa taifa alikuwa hapa, alishatoa tamko na akishasema kiongozi wa juu, zinazobaki ni taarifa na wala sio tamko. Tamko ni lile ambalo kiongozi wa ngazi ya juu anakuwa amelisema, na sisi tumekaa katika hilo. Lakini sisi kama ofisi ya jimbo tunatoa tu taarifa fupi, kwa sababu nimekuwa napigiwa simu sana, kama ambavyo nao umekuwa ukipigiwa simu sana, makamu wangu, katibu wangu, mtunza hazina na kwenye section kila mmoja, sasa vipi, utaratibu ukoje, jambo linaisha, ndio limetoka. Sasa nitaka kutoa taarifa fupi tu ya ofisi ya jimbo, na kama nilivyosema, sisi tunatoa hizi taarifa pia kwa niaba ya ofisi kuu ya Dodoma ambayo iko chini ya mpendwa wetu, kiongozi wetu mkuu, Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Katika mgawanyo wa kazi kama hizi, uongozi umekuwa decentralized, yani umewekwa katika majimbo, ili jambo linapotokea jimboni basi linaloweza kuishia kwenye section liishie kwenye section, kama ambavyo linalotokea kwenye kanisa la mahali pamoja mchungaji kiongozi analimaliza, linapotokea kwenye section mwangalizi wa section analimaliza, na linapotokea jimboni kulingana na mchungaji mwenyewe anavyokuwa ameliaddress, basi ni ofisi ya jimbo inalimaliza.
Sasa naweka wazi kwamba mchungaji wetu Magembe hakuandika barua taifani wala hakuiandikia section, aliandikia ofisi ya jimbo, ilikuwa addressed kwamba kwa askofu wa jimbo, na ndio maana sasa sisi kama ofisi ya jimbo inabidi tulitolee jambo hilo sasa taarifa, kwa sababu ndio muktadha na itifaki za TAG zilivyo. Sasa kwanza kabisa na mambo matano tu ya kutolea taarifa. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu sana kuwa makabidhiano haya yamefanyika kwa amani katika ngazi zote. Mchungaji Magembe ameikabidhi ofisi ya jimbo, na ofisi ya jimbo sisi tumekukabidhi mchungaji kiongozi mpendwa wetu Dunstan Kanemba. Lakini jambo la pili, nataka niwaambie kabisa, na hili ndio waandishi wa habari wengi wamenipigia, tena sio kutoka tu vyombo vya ndani na vyombo vya nje ya TAG wengi, mpaka simu yangu nikawa nyingine naiacha nazima sipatikani. Walikuwa nasema wamekuza jambo hili kana kwamba kanisa la TAG lina ugomvi na mzee wetu mchungaji Magembe. Nataka kusema wazi kwamba natoa taarifa kwamba kanisa la TAG halina ugomvi na mchungaji Magembe. Mchungaji Magembe amelelewa na TAG. Mchungaji Magembe amesoma vyuo vya TAG. Walimu waliomfundisha ni kutoka TAG. Na unajua kila aliyesomea TAG, ikiwa ni pamoja na mimi, hata kama nililipa hela zangu, tatangaza nimetoa fedha zangu kujisomesha, au nimesomeshwa na nani, na familia yangu, na mke wangu, au na mume wangu, au na mtu yoyote yule, au na ndugu zangu. Kimsingi yoyote anayesomea kanisa la TAG anakuwa amesomeshwa na TAG pia, kwa sababu kuna ruzuku kubwa ambayo inatolewa na kila kanisa la mahali pamoja nchi nzima. 5% inakwenda kule ili tu kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaosoma pale wanatumia ruzuku ya TAG. Kwa hiyo naweza nikasema kwa wazi kama sisi wote tumesomea vyuo hivyo, tumesomea ruzuku za TAG pamoja na sisi kujichangia au kuchangiwa, lakini TAG kama Board of Christ, kama mwili wa Kristo kitaifa, imemsomesha, imechangia kwenye au maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba amesomeshwa na TAG au amesomea TAG, na ni walimu wa TAG wamewekeza mafundisho kule ndani. Lakini niwaambie pia kwamba huyu mchungaji wetu ametumika TAG zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo maana hata utumishi wake mkubwa umetumika hapa TAG. Lakini kama haitoshi, mahali alipofikia, platforms za TAG kwa neema ya Mungu ndio zimemfikisha hapa mahali alipofika. Platform yeye ndio amekuwa amepata neema kubwa, amekuwa mhubiri ambaye amehubiri kwenye mikutano mingi na semina nyingi na mikutano mingi pengine kuliko watu wengi kwa mtu mmoja mmoja, na tunamshukuru Mungu. Sasa pamoja na hayo yote kutokea, ameamua mwenyewe kuondoka TAG kwa hiari yake au kutokana na mtazamo wake. Sasa nataka kusema hivi, baada ya yeye kuondoka, sasa kanisa la TAG halihusiki na kitu chochote upande ule aliyokwenda. Kwa hiyo si halali sana kuuliza maswali uongozi. Na ndio maana nalitolea taarifa, sio hapana. Kama mtu akiondoka ni wajibu wa ninyi waandishi au watu wengine wanaotaka kuuliza, basi waulize kule, lakini wasiulize upande huu, watakuwa hawaitendei haki Tanzania Assemblies of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. TAG yenyewe inahusika sasa na mambo ya TAG. Lakini jambo la tatu, kanisa la TAG Majumba Sita sasa linaendelea kusonga mbele katika jina la Yesu.
Amina.
Linaendelea kusonga mbele na huduma zake zote chini ya mchungaji wetu huyu mpya, Reverend Dunstan Kanemba aliyewekwa wakfu rasmi tarehe hiyo 22 mwezi wa 12. Na kama unavyoona upande ule wa waandishi mnaweza mkaona sasa hivi hapa ujenzi mpya umeanza, kanisa kubwa linajengwa bora kabisa, na watu wanazidi kumjia Yesu. Maombezi, ibada zote za moto zinaendelea na mafundisho ya Bwana yanaendelea kufanyika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa basi, jambo la nne, kwa kusema hivi, na maana sasa chochote mtu atakayetaka kujua basi aendelee kujua kinachoendelea hapa, na sisi tunasema wazi kabisa kwamba kazi ya Mungu na concentration yetu kuanzia sasa hivi ni ya ushirika huu hapa, na ambao nimemwona Bwana akifanya mambo maajabu sana.
Tunapenda kushukuru sana sisi kama ofisi ya jimbo kwa mara nyingine, uongozi wetu wa kitaifa umejali sana ili kanisa na mambo mengi yaliyofanyika hapa. Tunashukuru ni pamoja na mchango mkubwa sana wa Baba Askofu Mkuu na kamati yake kuu ya utendaji na mkono wa kitaifa pia ambao umejali tukio hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa jambo la nne au la pili kutoka mwisho ni baadhi ya watu wengi wamejitokeza kusema mengi, kutamka makosoleo, yani kukosoa mengi kwa sehemu kama sehemu ya maoni yao. Sasa huwezi kumzuia mtu kusema anachodhani au anachokiona, lakini mimi nina mambo machache tu ya kusema kwa ufupi. Nataka niwajulishe kwamba uongozi wa kanisa la TAG uko makini sana katika kuzingatia vitu vitatu. Kwanza, kuzingatia neno la Mungu. Pili, kuzingatia katiba yake iliyosajiliwa. Na tatu, kuzingatia miongozo mbalimbali ambayo ndiyo kanuni za uendeshaji kanisa wa kila siku. Na miongozo hii mbalimbali ni ya utawala pamoja na huduma. Sasa basi, kwa utaratibu huo, hakuna mtu yeyote katika kanisa hili kwa desturi, mtu yeyote binafsi ambaye ni mkuu kuliko kanuni za kanisa. Nikisema hivi, nina maana kwamba katika utaratibu wa kanisa letu la TAG, haiba ya mtu au mtu binafsi hawi na nguvu kuliko taasisi, sio misingi yetu. Na hii tunaitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna wakati watu walisema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apollo and so on. Wakaambiwa hapana, wote ni watendakazi tu. Wewe unatakiwa kuwa wa Yesu na kubaki kwa Yesu kwa kanuni za kanisa la msingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba TAG haina ufuasi wala ushabiki wa haiba ya mtu yeyote. Waamini wa Tanzania Assemblies of God wote wamejengwa kwa kufuata na kusimamia kanuni za kanisa. Na mimi nashukuru sana kuona kwamba washirika wengi wamesimama na kanisa na wanaendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa hili kwa sababu ya watu wanavyo comment katika mitandao mbalimbali, nataka niwakumbushe tena kwamba kanisa hili limepitia misukosuko mingi kabla ya hapo, dhoruba nyingi. Sasa kwa sasa hivi hakuna mtu yeyote anayeweza kuligawanya kanisa hili tena. Uzoefu wake mkubwa umelijengea msingi thabiti kwa watu au waamini kusimamia kanuni na sio kushabikia mtu au watu. Hapana, kanuni ndio zinaliongoza kanisa, na huo ni ukomavu mkubwa wa kanisa. Na mimi napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya watu wote ambao wamebaki na wamesimama na kanisa hili. Niseme tena kwa kusisitiza, kanisa hili ni kubwa na lina uzoefu mkubwa zaidi wa kuzisimamia wa kihuduma katika usimamizi na utumishi wa huduma za Kipentekoste kwa zaidi ya miaka 85. Kwa hiyo mimi nimepita pita pia pamoja na kamati yangu tukisoma baadhi ya maoni ambayo watu wamekuwa wakisoma, wamekuwa wakiandika, na mimi nimekuwa nimejiuliza, sijui ni kwa namna gani mtu mwenye ndoa labda ya miaka 5, 2, 5 au hata 10, 10 tu au 5 tu, anawezaje kumpa ushauri mtu mwenye ndoa ya miaka 85 na imetulia vizuri? Najiuliza tu kama mwanadamu, nasoma comments nyingi, napima huyu mtu ni walini, ametembea na Bwana kwa miaka mingapi? Je, uzoefu wake wa kutatua migogoro ukoje? Je, amekutana na dhoruba za namna za kimaongozi? Basi tunayaacha hapo hapo, lakini nataka niwaambie wote kwamba kanisa hili kwa kawaida huwa halina utamaduni kabisa wa kufanya malumbano na mtu yeyote au taasisi yoyote ile, bali lina utaratibu wake maalum wa kiitifaki katika kushughulikia masuala yake ya ndani. Kwa hiyo hata hapa leo tunapotoa taarifa kwenu waandishi wa habari ambao mmeniomba muda mrefu, na pia mbele ya viongozi wangu hapa, Hatupo hapa kujibu hoja zile za nje, hapana, wala hatupo kulitangazia taifa wala jimbo letu wala section wala kanisa mahali pamoja kwamba 1 2 3, hapana. Ila nataka kusema kwamba utamaduni wetu ambao tumefundishwa pia na mpendwa wetu Baba Askofu Mkuu ni kutojibizana na watu wowote wanaozungumza mambo yao ya nje. Sisi tuna utaratibu zetu ambazo tunaweza tukatatua matatizo yetu ya ndani kwa amani kama ilivyofanyika hivi, na tunamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi niseme labda jambo la pili kutoka mwisho. Kuna wakati ambapo niwajulishe tu kwamba Mungu anaweza katumia kuachana au kutengana moja kwa moja au kwa muda mfupi kama hekima yake katika ufumbuzi. Na yapo ukisoma mfano mmoja nitakupa kwenye Agano la Kale, ni katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ibrahim na Lut walitengana kwa sababu nzuri tu ya mafanikio. Na Ibrahim anasema vizuri, wewe, mimi na wewe tu ndugu Lutu, tusigombane. Na hata wafanyakazi wetu ili kuondoa ugomvi ni vizuri tutengane. Na walipotengana kila mmoja aliendelea vile ambavyo Mungu aliendelea kumfanikisha kule alikokwenda. Kwa hiyo lisionekane kwamba ni jambo manake uongozi sijui labda umepungukiwa kiroho, maana nimekuta wengine wanazungumza kwenye mitandao haikutakiwa kufanya hivi. Hapana, kuna mahali ambapo kutengana au kuachana kwa muda au kwa moja kwa moja ni solution. Ni solution ya kutatua tatizo ili kote kuwepo na amani. Lakini nakumbuka pia kwenye Agano Jipya watu waliojaa roho wote, huyu alikuwa ni Mtume Paulo na Barnabas, walikuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na Marko. Asante sana. Na Marko. Paulo anasema Barnaba kocha yule anamwambia twende bana, twende na Marko, hii tatizo ni dogo. Lakini upande wa pili Paulo akasema simuhitaji huyu. Huyu bwana aliwahi kutuacha njiani, hatumuhitaji. Basi wakaachana. Barnaba akaendelea na Marko na Paulo akamchagua Sila akaamua kwenda naye. Lakini nashangaa ukisoma mwisho wa siku Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 16, unashangaa tena ikaonekana kumbe Barnaba ambaye ndio alikuwa kiongozi ambao anasimama kwa niaba ya uongozi, alipoendelea mbele Mtume Paulo akagundua hapana, kumbe nilikosea. Anasema sasa watu wote wameniacha, hata Dema ameniacha ndiye kwa naye. Yaani watu wote wameniacha, hapa amebaki Luka peke yake ndio yuko pamoja na mimi. Sasa ninaomba uniletee huyo Marko, naona ananifaa zaidi. Manake kuna mahali watu wakitengana, kuna mtu anaweza akajirudi akakumbuka kwamba oho, kumbe maamuzi niliyochukua wakati ule hayakuwa ya msingi. Ndio maana sisi tunapenda amani itawale, kwa sababu Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jambo la mwisho kabisa ningependa kusema rasmi katika taarifa hii kwamba jambo hili limeisha kwa amani chini ya ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati Kusini hapa Dar es Salaam, kwa amani kabisa, kama ambavyo sisi tunafanya kwa niaba ya ofisi kuu kama watu tuliopata dhamana. Jambo hili limeisha vizuri. Kwa hiyo ninawaombeni wote tuwe wajumbe wa habari njema kama wana wa Mungu. Tusifanye jambo hili wala uchochezi, kutoa upande mmoja kupeleka mwingine, unatoa upande ule unapeleka mwingine. Jambo hili linaweza likaleta hasira na mitazamo mibaya na chuki. Na maandiko yanasemaje katika Matendo ya katika Mathayo 5 mstari wa 9, maandiko yanasema heri wapatanishi, maana yake wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ninaomba hata huko mitandaoni tusiandike habari za uchochezi na kuonyesha sio kwa mfanya hivi, kwa hajatendewa vizuri, this and that. Sisi ni wapatanishi. Liacheni ili jambo limalizwe ndani, kwa sababu limetoka ndani, na uongozi kila mara una hekima yake ya kutatua kila tatizo. Na yako mambo ambayo mimi nafahamu uongozi hauwezi kusema. Ukiona mke na mume wanagombana na mama natoka ndani analalamika, hey, baba yenu ananipiga, baba yenu ananipiga. Wewe usiende kuamua kesi ya wale baba na mama kwa sababu baba umekosea, kwa kweli unamuonea mama. Huwezi kujua uko ndani, baba ndio anajua, ndio kichwa, ndio mwenye nyumba. Inawezekana mama akawa mkorofi na wewe usijue. Sasa mimi naomba tu watu wa nje aliwahusu sana, hili ni jambo la ndani, Sana ambalo hekima ipo kwenye maongozi, na kwa sababu uongozi una hekima, kuna mambo mengine haiwezi kusema hadharani, ime reserve ili kuwepo na heshima pande zote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na namalizia kwa kusema pia tutambue sisi ambao ni watumishi wa Mungu, kanisa lolote linapoongezeka kiroho na kiidadi na kijiografia, pia changamoto zake hukua na kubadilika. Kanisa la Tanzania Assemblies of God ni moja ya makanisa sasa, ni kanisa kubwa zaidi la Kipentekoste ambalo limekuwa na imekuwa ni taasisi kubwa zaidi ya mamilioni ya watu, sio laki, sio milioni moja, ni mamilioni ya waumini na taasisi zake kubwa hapa nchini. Kwa hiyo kanisa linapokuwa, usione madhehebu mengine yako huku na kule, kila watu wanajua changamoto wanazozipata, lakini wanatumia hekima ya kuzimaliza kule ndani. Sasa mimi nawaomba na ninyi ambao labda hamko ndani ya hili kanisa, nafasi yenu kubwa ni kuliombea hili kanisa, na sisi ni watu wa amani na tunaamini kwamba tukiombea amani na Kristo atawale, mambo yote yataenda vizuri, badala ya kuwa kutafuta habari mbaya tu dhaifu. Tunaielimisha vibaya jamii na mwili wa Kristo unaweza ukakosa ushuhuda mzuri. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ili jambo liko kwenye kanisa na limemalizwa vizuri kwa amani, basi tuachie maongozi halali yashughulikie na mambo mengine ya ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mwisho kabisa, napenda tena kwa niaba ya uongozi wa jimbo hili likiwa ni moja ya makanisa yetu hapa jimboni la TAG Majumba Sita, chini ya mchungaji wetu mpendwa kiongozi mchungaji Dunstan Kanemba, tunawakaribisha watu wote hapa Dar es Salaam, watu wote katika ibada maalum zenye nguvu za Mungu zinazoendelea kufanyika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa TAG Majumba Sita, karibuni, kwa sababu kuna ushirika mzuri kwanza, pili liko neno la Bwana thabiti. Mchungaji amejijenga sana katika mafundisho na uinjilisti pia. Yako mafundisho mazuri, kuna kusifu na kuabudu kwa viwango, kuna maombi na maombezi, na ziko huduma mbalimbali za ndani ambazo zinafanyika mahali hapa, ambazo ninaamini kila atakayefika hapa zitakuwa baraka kwake. Baada ya kusema hayo, nasema jina la Bwana libarikiwe na asanteni sana kwa kunisikiliza. Amen.